Ni leo, msema kesho. Sasa mnajua mimi nataka niseme asante kwa makaribisho. Wale wamama wametukaribisha, Mheshimiwa Orpoya, vile vijana wetu wa Moran, wamama na kila mtu, asanteni sana kwa makaribisho ya furaha. Tumefurahi sana kufika hapa Melili katika kaunti ya Narok na tumeshukuru sana. Ya pili, watu ya Melili, mimi ni mtu ya kusikiza ground. Hapa Melili, hapa Narok mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Asanteni sana. Mimi nimefurahi sana. Nilikuwa nikuje na ndege. Mama moja rafiki yangu hapa zamani akanipigia simu. Akasema, mheshimiwa, hatutaki ukuje na ndege. Tunataka ukuje na barabara uone vile tunaishi hapa Melili. Mimi kutoka pale Ntulele tumeingia hapo. Pahali ni kilomita 37 peke yake. Tumechukua masaa 3. Mimi nimeona aibu ati ya kwamba hapa ni Kenya. Nimeona aibu. Kasongo aende asiende? Mimi nimefurahishwa sana na mashamba yenu yenye rutuba nzuri. Nimeona mashamba ya ngano, ya mahindi, ya viazi, ya carrot, ya mahindi, ya kila kitu. Nimeona kondoo ya merino, nimeona ng'ombe ya grade ya Friesian, ya Asha, ya Ganza. Nyinyi ni watu ya bidii. Mungu amepatia nyinyi kila kitu. Kitu peke yake hamuna ni barabara. Na mimi nimeona hiyo, na ni mzuri nimekuja na barabara, kwa sababu nataka kumhakikishia nyinyi watu ya Melili, Mwenyezi Mungu akitusaidia na nyinyi mkubali, mtupatie serikali, nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya within 1 year, hii barabara kutoka pale Ntulele kufika hapa kwenda mpaka Kongoni itakuwa ya lami. Ni aibu kubwa sana, nimeambiwa na akina mama jiani, munalima viazi inaharibika kwa shamba, mabroka wananunulia nyinyi pesa ambaye hawezi hata tajika. Nyinyi ni watu ya bidii, lakini mmeumia kwa sababu ya kukosa barabara. Ate huyu Kasongo na watu yake wanasema wanapenda watu ya Narok. Wewe Kasongo ni mtu ya uongo. Kama ungependa watu ya Narok, jenga hii barabara kutoka leo mpaka tuende uchaguzi, tuamini wewe ni mwanaume na uko na haja na watu ya Narok. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Mimi nimeona aibu sana ya kwamba wewe Kasongo unazunguka kusema ati wewe ni mtu ya maendeleo, ati wewe ukuwa judge na ile kazi umefanya. Watu ya Melili hakuna kazi umewafanyia. Watakufukuza asubuhi na mapema ukwenda nyumbani. Kasongo aende asiende? Mimi watu wangu nimefurahishwa sana na kazi ya ukulima. Nyinyi hamuhitaji kwenda Singapore. Nyinyi mnahitaji barabara ya lami peke yake, mambo mengine mtajifanyia. Kweli ama uongo? So wewe Kasongo, hapana ambia watu ya Melili mambo ya Singapore. Hii Melili hii wako na kila kitu, wanahitaji barabara peke yake, na hii pahali itakuwa safi hata kuliko hiyo Singapore unaongea juu yake. Si ndio? Mimi nimekuja kwanza kusema leo ni siku ya Valentine. Ni siku ya mapenzi, ya watu kupendana. Mashemeji hai.
Mashemeji hai. Hai shemeji. Hai shemeji. Mimi nimekuja leo makusudi kwa siku ya Valentine, kwa sababu mimi nimekuja kutengeneza urafiki wa milele wa kudumu kati ya Wamasai na watu ya Mlima Kenya. Mimi nataka Wamasai na watu ya mlima tukue kama chanda na pete. Nyinyi mumeketi, mumekaa hapa na amani miaka mingi, na yale maneno yalifanyika hapa 2007 ni aibu. Na mimi nataka tusaidiane na watu ya Maa. Hatutaki tena miaka 1000 inakuja Wamasai na Wakikuyu wapigane tena vile walipigana mwaka 2007. Na mimi nimeomba, niliita huyu Kamwaro na Parasina na nikaita huyu Seki na Ngogoyo na wazee wa Kimasai. Nikasema sisi ni mashemeji. Sisi tumeishi kama ndugu na dada, tumependana, tunafanya biashara pamoja, tunalima pamoja. Mimi nataka tutengenezwe urafiki ya watu ya Maa na watu ya mlima, na mimi nataka sasa mkikubali tutengeneze uhusiano wa kisiasa, tupige kura yetu kwa debe moja uchaguzi wa 2027. Na ndio mimi Kasongo aliponifukuza kazini, na mimi ndio nimsaidia Kasongo. Kweli ama uongo? Alikuja pale mlimani, alikuwa anatoa makamasi na machozi. Alikuwa anakuja kwa boma yangu, wanaomba na Reverend Dorcas, mpaka anaongea na ulimi, anaongea na tongues, amechanganyikiwa, akilia, ndugu yangu nisaidie. Nikamsaidia akakuwa rais. Kufika pale akatugeuka, akapora mali ya Kenya, akakuwa mwizi, akaua watoto ya Gen Z. Mimi tukakosana na yeye na nikamwambia akwende. Mimi nilipoketi chini nikaambiwa na jamii ya mlima, tunataka utafute urafiki na Wamaa. Hawa ni mashemeji wetu na tangu zamani tumeishi pamoja na Wamaa. Tunataka utengeneze urafiki ya kudumu. Nikaunda chama yetu, boma yetu, manyata yetu ya mlima na Wamasai inaitwa DCP. Mimi nataka kuomba Wamasai, sisi watu ya mlima na nyinyi tuingie kwa manyata yetu ya DCP, tupange mambo yetu kama familia tukiwa ndani. Na mkikubali, mimi nitashukuru sana. Na ndio nilikuja pale Narok Town, kulikuwa na nikaita jamii ya Wakikuyu ambaye ndio wengi katika hiyo town, na nikamwambia hao Wakikuyu, mimi natafuta urafiki na watu ya Maa, na mimi nataka nyinyi Wakikuyu msiweke candidate. Sisi tunataka tuweke Mmasai, Wakikuyu tupigie kura apite ya kuwa MCA. Tukapata Douglas Maskonde akapigiwa kura na Wakikuyu na Wamasai akakuwa MCA wa Narok Town. Na mimi nataka nitoe shukurani kwa Wamaa pale Narok Township. Huyu ndio Douglas Maskonde. Si ni huyu kijana? Huyu ndio mtoto ya kwanza ya harusi ya mlima na Wamaa. This is the firstborn ya urafiki wetu kama jamii katika manyata yetu ya DCP. Wangapi wanasema tukae kwa DCP, tukae kwa DCP, tukae kwa DCP? Asante mheshimiwa, nitakupatia nafasi. Mimi nataka niseme nyinyi watu ya Narok North, watu ya Maa, mjipange. Huyu Orpoya alikosa kura pale town kwa sababu watu wangu hawakupatia yeye kura. Alikosa kura chache sana, si ndio? Mimi huyu Orpoya, mimi nimefanya research kwa sababu nilipotafuta urafiki na Wamasai, natafuta shujaa na mtu mjasiri kama mimi, mtu ambaye haogopi na hawezi uziwa uoga. Huyu Ole Kamwaro, historia yake kupigania jamii ya Wamaa kwa dhuluma inajulikana katika Jamhuri ya Kenya. Huyu ndio alipigania Mau Forest ikitaka kuchukuliwa. Huyu ndio amepigania mashamba ya Wamasai. Huyu ni kiongozi sio wa Narok Town North yake, ni kiongozi wa jamii ya Wamaa.
Na mimi nilitaka munisaidie mwanaume kamili kama mimi, tusaidiane kupigania haki ya Wamasai. Huyu Kamwaro mtanipatia yeye? Mtanipatia huyu Olpoya? Nisaidiane na yeye kupigania haki ya Wamaa? Anaweza hawezi? Anatosha hatoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Mimi nataka kuhakikishia nyinyi watu ya Maa, kazi iliyo mbele yetu ni mingi sana. Jamii ya Wamaa imedhulumiwa, mashamba yenu imeibiwa, barabara hakuna, maji hakuna, mashule. Mimi nahitaji munisaidie na wanaume kamili, wale ambaye hawarudi nyuma na hawaogopi mtu yeyote. Na mimi huyu Ole Kamwaro ni shujaa ya Wamaa na ni kiongozi wa kitaifa. Mtanisaidia yeye? Asante sana mheshimiwa. Mimi kwa sababu sitaki niongee mengi, nataka kuomba Ngoja kidogo. Nataka kuomba watu wangu tusaidiane. Hii chama ya DCP ni chama ya Wamaa na Mlima na Kenya nzima, lakini wale wako ndani kabisa, chairman ametoka Kajiado, Secretary General ametoka hapa Narok. Hii ndio chama yenu ya kutafuta serikali, na mimi nataka mkuwe katika meza ya kitaifa, tukitafuta serikali mkuwe ndani. Mimi nauliza kwa heshima Wamaa wote kutoka Samburu, kutoka Laikipia North, kutoka Laisamis, kutoka pale kwa JMC pale Baringo South, Kajiado, hapa Narok, Wamaa wote mkubali ya kwamba chama chenu, boma lenu, manyata yenu ya kutafuta serikali na kukinga mali yenu na kuangalia maslahi yenu ni chama cha DCP. Mumekubali? Wacha nione wale wamekubali DCP, DCP, DCP. Mimi nataka niseme kuna wengine walikuwa nasema ati kutakuwa na zoning, ati hapa Narok tuachie chama zingine. Haiwezekani. Hii ni chama ya hapa Narok. Kwani unaweza wachia mtu manyata yako? Sisi tutakuwa na candidate kiti cha gavana na tikiti ya DCP. Tutakuwa na candidate wa Senate katika DCP. Tutakuwa na candidate wa women rep katika DCP. Eneo bunge zote 6 katika Narok tutakuwa na candidate wa DCP. Na ward zote 30 katika Narok tutakuwa na MCA wa DCP. Vile mimi naomba watu ya Narok, mkitaka kuwa na nguvu ya kutetea mambo yenu, muweke watu wote kwa chama moja, chama yenu ya DCP. Na mkifanya hivyo mambo itakuwa rahisi. Na mimi tutatembea pamoja na nyinyi ndio tuweze kuangalia ile mambo ambayo inawezekana. Mimi nimeleta salamu ya cousin wangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mumepokea? Hata ametuma wajumbe wake hapa ya Wiper. Wiper pia na sisi tuko pamoja. Watu ya Ukambani wamekuwa Mount Kenya South. Sasa tukiungana Wamaa na watu ya Ukambani na watu ya Mlima, tuko na nguvu zaidi ya kuendeleza siasa yetu, kwa sababu siasa ni kujipanga, na lazima tujipange vizuri, na tukikosa kujipanga vizuri tutapata matatizo. Na mimi ndio naomba tukubaliane, tutembee pamoja. Kwanza hii kiti hii ya Narok North, hiyo nataka ikifika saa 2 asubuhi ikuwe imechukuliwa na DCP. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hapa iko baridi eh? Inakuwa namna hiyo. Lakini mimi nimekula nyama sawa sawa. Hapa nyama tumekula nyama mpaka tukashindwa kama tutaweza kurudi nyumbani. Nikimalizia niseme, nimeona huyu Kasongo juzi alikuwa pale Garissa, Wajir, Mandera, akidanganya Wasomali vile amezoea kudanganya Wamasai.
Akisema ati ya kwamba ati kuna watu anaita petty thief. Petty thief ni ile mwizi mdogo. Sasa mimi nashindwa, hata kama iko mwizi mdogo na hajulikani, mwizi ile mkubwa zaidi anaweza ongea mambo ya mwizi mdogo? Huyu William Ruto amepatiwa nafasi kama mfisadi zaidi namba 2 katika dunia nzima. He is the second most corrupt leader in the world. Tena wewe Kasongo unasema ati kuna wezi wadogo. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na wewe hutakiwi kuongea mambo ya wizi. Pale Kibiko umeiba shamba ya Masai eka 2800 na umeuza kwa Kenya Pipeline shilingi bilioni 3 mkiwa na Korir na Sudi, na alafu unaongea mambo ya wizi. Pale shamba la Joseph Murumbi alikuwa makamu wa rais pale Kilgoris, shamba ya Wamasai uliiba. Hapa Limanet, Narok Town, umeiba shamba ya Wamasai. Hapa Ndabibi umeiba shamba ya Wamasai na Wakikuyu. Hii Mau Forest umetoa title mbili, moja umepatia county government, ingine umeiba umejiandikia. Na wewe unaongea mambo ya wizi. Pale Lang'ata Road uliiba shamba ya Civil Aviation ukajenga hoteli ya Weston. Shamba ya Mteshi uliiba ukaambiwa ulipe milioni 5. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na hao Wamasai kwa sababu ya kuibia mashamba yao wataamuka saa 9 kupeleka wewe Sugoi. Kwa hivyo watu wakiongea mambo ya wizi, wewe huna moral authority kuongea mambo ya wizi. Na kama kuna watu wameumia tangu kuwe rais ni Wamasai, vile umeiba mashamba yao. Mimi nataka nitangaze leo mchana, nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, within 6 months hiyo mashamba yote ya Wamasai nitatoa kwako nirudishie Wamasai. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, mimi tutasaidiana. Na nyinyi mnataka mwanaume kamili. Nyinyi mlikuwa mnatetewa na Raila Odinga tangu zamani. Mwenyezi Mungu amempumzisha. Sasa mimi nataka mnipatie hiyo nafasi nikuwe mtetezi ya jamii ya Wamaa, na mimi nitatetea nyinyi bila uoga, na hasa kurudisha mashamba yenu. Kasongo aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Apotee asipotee? Atembee asitembee? Mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, nimeaibika, hata county government hakuna kazi imefanya katika area hii. Na itakuwa makosa watu ya Maa mkuwe watu ya kupewa shilingi 200 murudishe Kasongo ama ile watu ambao hawafanyi kazi. Pale kwetu Mlimani, huyu Kasongo tumempangia kunyoa yeye, ile pesa iko naye. Na mimi nataka nichanue nyinyi. Nyinyi wa Maa ni watu ambaye mnajivunia utamaduni wenu. Nyinyi sio watu ya kupewa 200 kwenda mikutano. Nyinyi sio watu ya kupewa maharagwe. Nyinyi sio watu ya kupewa mchele. Nyinyi ni watu ya damu na nyama, si ndio? Pale kwetu nimeweka kiwango ya mkutano ya Kasongo. Kwenda mkutano wake, kabla hujatoka nyumbani, chief ama assistant chief ama ile mtu anatembea na Kasongo anakuachia 3,000 unawacha hapa nyumbani ndio uelekee kwa mkutano, si ndio? Ukifika mkutano unaketi, aongee, usicheke na usipige makofi. Wakitaka upige makofi unaongezwa 2,000, si ndio? Si ndio? Akitaka ucheke Ati aone meno ya Masai ile nyeupe kwa sababu ya maziwa, aongeze 2,000 ingine. Kwa hivyo kwenda mkutano ya Kasongo kupiga makofi na kucheka ni 7,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Kwa sababu huyu mtu sasa pahali tumefikishana, uhusiano na yeye ni biashara peke yake. Ananyolewa anaenda, lakini kura haku. Na yeye aliona kivumbi pale Narok Town. Kila mtu alikuwa anapewa shilingi 10,000. Wamasai wanapewa 10,000, wanasema ndio. Kufika pale wanasema ni hivi. Tupigie Wamasai makofi. Kama nyinyi Wamasai niliheshimu nyinyi sana. Nayo Wakikuyu ndio hata baya zaidi. Wakipewa 10 wanasema ati waongezwe kwanza. Ndio wakaenda kupiga nini? Wanapewa 10. Wanarudi wanasema wamepigia DCP, wanadanganya hao tumepiga UDA, wanaongezwa 5,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Mimi nataka niseme watu wetu, ndio nimalizie, nioneshe nyinyi viongozi hapo waseme jambo. Huyu Kasongo tumepangia yeye kabisa. Tumepangia yeye. Sisi tutaketi chini. Mimi napigania urais, Kalonzo anapigania, Matiang'i anapigania, Martha Karua, Justin Muturi, George Natembeya, lakini tutaketi tutoe mtu mmoja wa kupambana na Kasongo. Watu wetu tukiamua ni Kalonzo Musyoka mtampigia kura. Tukiamua ni Matiang'i, tukiamua ni Martha Karua, tukiamua ni Justin Muturi, na tukiamua ni Riggy G. Kwanza wakiamua ni Riggy G, nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Si ndio? Si ndio watu wetu? Kwa hivyo mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, tuingie DCP, tushikane na watu ya mlima, tushikane na watu ya Ukambani, tushikane na Wakenya, tutafute serikali pamoja. Na hii serikali itapatikana. Na vile nimeahidi, kazi ya hii barabara ndio itakuwa kazi ya kwanza. Na hapa Narok nikipata nafasi ya uongozi, nitatilia maanani sana mambo ya boarding schools ya watoto, hasa wale wa kike. Ndio hao watoto wetu, the girl child, aweze kupata nafasi ya kusoma. Pia nitatilia maanani mambo ya maji kwa sababu ya mfugo yetu na wakulima wetu. Tutatilia maanani sana mambo ya mifugo na mambo ya factory ya ngozi, ndio wakulima wetu wafugaji wasiende hasara. Pia tutatengeneza mambo ya masomo, turudishe masomo ya bure ambayo tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Pia mambo ya Linda Mama tutalegesha, ndio wamama waweze kujifungua bila malipo na bila kusumbuka. Kwa hivyo tuko na mambo mengi sana ambayo tumepanga. Tumepanga sana. Na nimefurahi sana na hao wa Morani. Wamekuwa wakinipiga kanisani. Nyinyi Morani mkuje kanisani mnichunge, nyinyi naona mko sawa sawa. Wa Morani wanisaidie, wanisaidie. Hawa Morani wako sawa. Kwa hivyo mimi nataka niseme asanti, tumeshukuru sana sana sana. Huyu Kamwaro ni mtu wetu. Anatusaidia kwa chama, anatusaidia kwa uongozi, anatusaidia kwa mambo ya jamii. Na vile nimeomba mpatie nafasi akuje tusaidiane kuregesha heshima ya Wamaa, kutatua mambo ya dhuluma ya Wamaa, kuhakikisha ya kwamba haki zenu zimetetewa na mambo yetu itakuwa sawa sawa. Wangapi wanasema tuendelee, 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 tuendelee? Harambee! Harambee! Sasa watu wetu mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Haya, kaĩ mwĩ kũndũ guothe? Mwĩ gũkũ? Mũkoragwo gũkũ? Nĩ mũraikara wega na Ũkabi? Na mũkendana? Nyinyi watu ya nyumbani, Muketi vizuri hapa na Wamasai. Sisi tumetengeneza urafiki. Na nyinyi watu ya nyumbani msikuje kuchukua wasichana huko nyumbani. Mchukue Wamasai hapa. Msikuje kunisumbua huko nyumbani. Hapa iko wasichana warembo, mchukue hapa. Na nyinyi Moran, msisumbue wasichana ya Masai hapa. Mkuje huko Nyeri nipatie nyinyi warembo. Si muko na ng'ombe? Wamasai muko na ng'ombe? Mtanipatia ng'ombe nipatie nyinyi wasichana? Na mimi nataka pia nyinyi Wamasai na watu ya mlima mkipendana muoane, mniongeze watoto. Mimi nahitaji watu wengi sana. Mimi nahitaji jeshi kubwa ya kupambana na Kasongo na huko mbele. Mtanipatia watoto? Wamasai na mlima wapendane wasipendane? Waoane wasioane? Wafanye biashara pamoja wasifanye? Walime pamoja wasilime? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Niko hapa, nipatie hiyo list na wajumbe hapa waseme jambo. Niko hapa na kiongozi wetu katika bunge ambaye anatusaidia pale, mjumbe wa Kathiani, the leader of minority, Mheshimiwa Mbui, kuja usalimie hawa mashemeji wangu.
Aya, watu wa Narok, harambee! Your Excellency the Deputy President, na sijakosea nikisema Deputy President kwa sababu yule alichaguliwa 2022 ni Rigathi, yule mwingine ni fake ama sio fake? Huyo hata sisi hatutambui, si ni kweli? Nimekuja hapa na salamu za kutoka kwa kiongozi wa chama cha Wiper, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mumepokea salamu zake? Nataka nisikie mkinijibu nikisalimiana salamu ya DCP. DCP!